Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunijalia afya njema kabisa, pia vile vile kuniletea elimu hii na kunishushia kielimu hichi ambacho nilichokuwa nacho na kuwafikishia ndugu zanguni wenye matatizo mbali mbali. Babu Online TV inakuletea masomo yangu, na usisahau kulike. Kwa mtu yoyote ambaye unayeona somo hili, basi hapo chini mkono wa kushoto utaona kitu kimekaa hivi dore, ina maana unakibonyeza kile kwamba okay, ni sawa kabisa, tumeelewana. Pia vile vile upande wa kulia kuna neno lililoandikwa subscribe. Ili neno subscribe usisite kulibonyeza, maana kama we ni mtu wa kwanza kabisa unapaswa ulibonyeze neno subscribe. Ukishabonyeza neno subscribe, baadaye itakuletea kikengele. Kile kikengele utakibonyeza ili mradi kikuletee vibration. Pia hapo hapo unaweza ukatoa maoni yako kwamba jinsi gani ya masomo ulivyoyapenda, na tukawa pamoja kabisa bila ya shaka yoyote. Babu Bidabida Online TV leo hii nimekuletea masomo ambayo somo hili litakalohusu tiba dhidi ya period. Tiba hii ni hususan kwa kina mama. Period ni mzunguko wa hedhi. Ina maana ya kwamba mwanamama akitaka kujitambua kwamba yeye hana ujauzito, basi lazima ataona siku zake. Kwa lugha nyingine wanaita mshahara wao wa kila baada ya mwisho wa mwezi. Sasa kuna wengine wanatembea hadi siku 18, wengine wanatembea hadi siku 30, wengine mfululizo, wengine wanatumia kwa mwezi mara moja wanatumika. Hii ni ugonjwa. Kuna wengine hawaoni kabisa. Hii ni ugonjwa. Leo nitaeleza tiba mujarabu yenye majibu ya haraka na unaitumia ndani ya siku 7 tu. Kama unaingia kwenye siku zako tumbo linauma, maumivu hayakuishi mpaka unafikia kutambaa, basi tatizo leo limepona. Na kama wewe pia vile vile una matatizo haya ya kuhusu chango, matatizo haya yanayohusu maumivu ya tumbo kupita kiasi, basi hii ni dawa tosha kabisa. Nenda duka la madawa ya asili, kanunue dawa inayoitwa Halmar. Halmar nenda kainunue na upate mvuje. Ukishapata mvuje, unaweza ukapata unga wa mvuje ama unaweza ukapata kidonge cha mvuje. Ukishapata hizi dawa zitwange pamoja, utapata unga. Unga huu nunua na asali robo. Ukishanunua asali robo ama lita au nusu, alafu toa kijiko kimoja kwenye mchanganyo wa dawa hii, changanya kwenye hiyo asali, changanya vizuri, dumbukiza hata mti ama sijui nini cha kuchanganyia, lakini uchanganye vizuri zaidi, ichanganyike, shake, ili mradi ichanganyike vizuri. Baada ya hapo, dawa hii utatumia kulamba kijiko kimoja asubuhi, kijiko kimoja mchana, kijiko kimoja usiku kwa muda wa siku 7 mfululizo. Amini usiamini, dawa hii itakuletea kwanza kukata siku zako, kupunguza siku. Kama ulikuwa unaendesha siku 7, basi utapunguza mpaka siku 3. Kama ulikuwa unaendesha siku zaidi ya 7, utakuwa umepunguza kabisa na imerudi tatizo lako hali ya kawaida. Sasa basi, tiba hii ni mujarabu kabisa, na usisahau tiba hii inapatikana kwa Babu Bidabida Online TV, na tiba hii hususan kwa wanawake. Somo lijalo tutakuja kuelezea nini maana ya vidonda vya tumbo na tiba yake sahihi. Tiba hiyo iliyoandamana na mti masuhuri kabisa ni dawa tosha yenye majibu ya haraka, maana watu wengi wanashindwa kufunga mwezi mtukufu sababu hawana tiba, wanasumbuka na vidonda vya tumbo. Basi tiba hii itakuwa mujarabu na yenye majibu ya haraka. Inshallah, sina mengi. Babu Bidabida Online TV. Pia vile vile nakusihi usikose grupu langu la malipo litakalohusu tiba mbalimbali linalopatikana WhatsApp, na grupu hili linaitwa Kiboko ya Tiba na Dr. Babu Bidabida. Hili ndio grupu langu ambalo ninalolimiliki, na grupu hili limejaa na limesheheni tiba zote sahihi.
Ndugu yangu, napatikana kwa namba za simu zifuatazo: 0692008383. Pia usikose kunifollow blogspot www.babubidabida.blogspot.com. Hii ni kwa ajili ya Google. Utapata masomo yangu kwa ajili ya kusoma nakala. Ina maana utapata stori andishi. Hii ni stori simulizi, hadithi simulizi. Inshallah wa afya minkum wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.